Mtazamaji wa JR Mtita TV, hicho sasa ni kikosi cha timu ya taifa ya Algeria moja kwa moja kimeshafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao. Yes, unaona wachezaji mbalimbali. Taarifa ambazo labda watu walikuwa wanazisubiri muda mrefu ni kuhusiana na mchezaji Riyad Mahrez, labda atakuwepo, lakini kocha mwenyewe amesema Riyad hatakuwepo kutokana na majeruhi mbalimbali. Pia wao wamesema ni wanawajua Tanzania sio timu ya kubeza kwa upande wao, kwa hiyo wamejiandaa vilivyo kabisa. Timu imekuja kama hivi na maandalizi pamoja na benchi lao la ufundi. Kwa hiyo kilichobaki wewe kama mtazamaji ni kufuatilia mchezo wa kesho mapema kabisa. Hapa Mtanzania unahimizwa kuja ili kuona jinsi gani timu yetu ya taifa inapambana kuelekea Algeria. Algeria hawa ni vinara wa grupu hili ambalo linahusisha timu nne: Algeria wenyewe, Uganda, Niger na mwishoni kabisa nne ni sisi wa Tanzania. Lakini usisahau sasa hivi Uganda yeye ndo anabuluza kwa sababu hana pointi hata moja, wakati sisi tuna pointi moja mfukoni. Maombi na dua zetu wa Tanzania ni siku ya kesho tutakapopata ushindi dhidi ya Algeria. Ndio, mtazamaji wa JR Mtita TV, nyuma yangu ni wachezaji wa timu ya taifa ya Algeria wakiongozana na benchi lao la ufundi. Kabisa wameshafika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira haya saa 1 kujiandaa na mchezo wao ambao utachezwa kesho pia saa 1 za usiku dhidi ya Taifa Stars. Mchezo huu utaenda kwa Algeria, wao tayari wana pointi 3 katika grupu hili, ambapo Tanzania yeye ana pointi 1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo wa aina gani na una umuhimu wa aina gani kwa Watanzania kwa siku ya kesho. Hivyo basi wewe kama Mtanzania unashauriwa kuwahi mapema kabisa katika Lupaso Stadium. Wao wameshasema ile slogan yenu ya kusema Mkapa hatoki mtu hawaijui na hawajawahi kuisikia. Kwa hiyo hawaogopi. Sisi wa Tanzania tunasema kesho kitaumana. Mimi ni Furaha Mimosa na nyuma ya kamera director wangu ni director Wilvin. Hii ni JR Mtita TV. Kesho tukutane hapa hapa Lupaso Stadium.